Morning Trumpet bado inaendelea mpaka saa 4 kamili za asubuhi, na tunafahamu kuwa leo ni siku ya wanaume duniani, ambapo tutaangazia namna ya kumlinda mtoto wa kiume ikiwa ni sehemu ya malezi kuelekea kuwa mwanaume, na tunafahamu pia na nafasi kubwa sana kwenye jamii na kwenye nafasi mbalimbali ndani ya nchi na dunia kwa ujumla. Hivyo tunayo nafasi ya kujadili, na hapa studio tutazungumza na Justin Kakoko, ambapo kimsingi yeye ni mlezi, atatueleza yapi makubwa kuelekea kuwa mwanaume, ambapo mtoto wa kiume wakati anaendelea kukua mpaka kufikia ngazi ya kuwa mwanaume ni yapi ambayo atapaswa kuyazingatia. Hatutaishia hapo, tutakuwa pia na Anna Kirigiti, ambapo huyu ni mwanzilishi wa taasisi ya Nilee, ambapo ni taasisi ya kijamii inayotoa elimu kuhusu malezi bora ya familia, ambapo wameanzisha programu ya mentorship kwa watoto wa kiume. Wote tayari wapo studio. Karibu sana Anna. Uko vizuri?
Asante sana, niko vizuri.
Okoko, karibu sana.
Asante sana brother.
Tumefurahi sana kuwa na nyinyi asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya wanaume duniani.
Tunafurahi pia kuwa na nyinyi.
Kaka, ni siku ya namna gani kwetu? Japo hatujawatenga, tutarudi kwenye mjadala pamoja.
Ndio, ndio. Ni siku muhimu kwa sababu duniani kote licha ya mabadiliko mbalimbali ambayo yameendelea kufanyika, mivutano ya kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke, wanaume wanajaribu kuonea wanawake, wanawake na wanaume wote tunapambana kutoka kwenye hilo wimbi la wanaume kukandamiza wanawake, lakini duniani kote mwanaume bado anapata ile jukumu na wajibu la kuwa kiongozi, kuweza kutoa uongozi thabiti kwenye familia, kuweza kutoa uongozi thabiti kwake mwenyewe. Tunaweza tukaona ni jukumu muhimu ambalo mtoto wa kiume na mwanaume yuko nalo hata kama bado hajalifikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni nafasi muhimu kuliangazia hili.
Ana, kwenye taasisi yako ambayo inatoa elimu kuhusu malezi bora na mmekuwa na program juu ya mentorship kwa watoto wa kiume, ni yapi hasa makubwa ambayo mnayafanya ambayo yametokana na nini? Kipi mlikiona mkaona mfanye hilo?
Asante. Kama ambavyo Kakonko amesema, yani pamoja na mijadala yote inayokuwepo, hata kama mingine itakuja, lakini mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni nguzo na ndiye msingi. Kwa mfano katika jengo hili tulilopo liko hivi lilivyo na tuko comfortable kuwepo hapa ndani kwa sababu ya msingi uliolibeba, sio jengo lililoko juu, ni msingi ndio umelibeba, ndio umelishikilia. Kwa hiyo ndio nafasi ya mwanaume katika jamii, kuanzia katika ngazi ya familia. Sasa mivutano ambayo imekuwepo, kuna namna imempa nguvu kubwa sana mtoto wa kike, mtoto wa kiume akisahaulika. Sasa tunajikuta tunafanya hakuna balance, inakuwa tuko hivi, wa kike yuko hapa juu, wa kiume yuko hapa chini. Hii ni conflict kubwa sana ambayo itatuletea vurugu nyingi sana ambazo kwa sasa hatuzioni, lakini baadaye tutaziona tu, hazitakwepeka, kwa sababu kiongozi ndio anapaswa kutoa mwongozo, ndio anapaswa kutoa matamko mbalimbali. Sasa anapoibuka mtu mwingine aka take over, maanake ni kwamba ameviolate ule uongozi, na hakuna kiongozi anayeweza kukubali kwamba yuko pale kwenye nafasi yake kama kiongozi alafu kuna watu wengine kule nje wanajaribu kuchezea hiyo nafasi. Kwa hiyo inaleta vurugu, na ndio source ya vurugu nyingi ambazo zimekuwa zinaendelea katika ngazi ya familia. Kwa mfano tunapozungumzia masuala ya domestic violences, ni kwa sababu mwanamke anajaribu kupambana akihisi ananyanyaswa au pengine ananyanyaswa kweli, lakini approach anayoitumia kudai haki zake inaleta madhara kwenye huyu kiongozi. Kwa hiyo mmoja anapambania uongozi, mwingine anapambania haki na ustawi wake. Sasa ni lazima tufike mahali tuwe na ajenda moja, lengo letu liwe moja, kwamba huyu kiongozi tunamsaidiaje aweze kuwa kiongozi bora na aweze kutosha katika zile nafasi ambazo tunamtarajia, na huyu mama aweze kuwa comfortable katika nafasi zake alizopo. Kwa hiyo lengo la programu hii ni ku create hiyo awareness. Kwanza mtoto wa kiume ajue kwamba yeye ni kiongozi, hilo halina mjadala, hata kama bado sio kiongozi, lakini ni kiongozi, ni nature inambeba, yeye ni kiongozi.
Ni jambo la asili.
Sasa ni skills gani tuziweke ndani yake ili ziweze kumsaidia yeye kuwa kiongozi bora? Hapo ndipo hoja ilipo sasa.
Aha, na kumekuwa kuna sera kadhaa ambazo msingi wake ni uwepo mwanaume. Kwa mfano kuna sera empowering women, kumnyanyua ama kumwezesha mwanamke. Moja kati ya sera ambazo pengine wapo ambao wana tafsiri tofauti kwamba kumwezesha awe kama nani au amzidi nani, unamlinganisha na nani, na kwa nini kunakuwa na hoja hiyo. Ikiwepo pia sera nyingine ya 50 kwa 50. Nilibahatika kuisoma hii, inazungumza kwenye usawa hasa kwenye fursa, iwe elimu na masuala mbalimbali, lakini imeenda mbali zaidi, watu wanaichukulia 50 kwa 50 na wameweka kiharakati, kwa maana pengine kuna namna fulani inaathiri jamii kwa hawa wanadamu wawili, mwanamke na mwanaume. Hilo lipo sahihi?
Halipo sahihi kwa sababu hatuwezi kuchanganya harakati na malezi. Malezi yana principles zake ambazo ukizikiuka tu lazima madhara yake utayaona. Ni tofauti na harakati. Bahati mbaya mimi sio mwanaharakati, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana hilo, lakini kwenye malezi, malezi yana kanuni zake. Tunapozungumzia swala la 50 kwa 50, hili limekaa kinadharia zaidi, lakini ukija kwenye utekelezaji wake, kwanza sijajua kwa wanawake wengine huko, mimi kuna mahali huwa sipendi kulinganishwa au kushindanishwa na mwanaume. Napenda kufurahia wanamke wangu. Mimi ni mama, nipewe yale majukumu ya kwangu yanayoendana na asili yangu kama mama. Nitolee tu mfano mwepesi, hii ajali iliyotokea Kariakoo. Wewe umeona wanawake wangapi pale kwenye uokoaji?
Pengine hawajaonekana kwenye picha.
Au labda wale ambao wanakuwa kwenye ambulance wanafanya kazi za kitaalamu sasa za uuguzi, maybe hao. Lakini kwenye kwenda kutindua pale kutoa watu, mimi naogopa hata kwenda Kariakoo. Niko tu huku pembeni naombea walioathirika wanafanyaje hivyo. Hiyo ndo nafasi ya mwanamke. Lakini kwenye kwenda front kupambania, kutetea, kuokoa, hiyo ni nafasi ya mwanaume. Hiyo peke yake inatosha kuonyesha tofauti zetu za kijinsia. Kwa hiyo kila mmoja akae mahali pake.
Sawa.
Wa kulinda alinde, wa kuprovide aprovide, wa kulea alee. Mama ni mlezi. Kwa hiyo hii kuleta 50 kwa 50 wapi? Kwenye nini? Kwenye lipi? Unataka kuwa baba?
Pengine ilitafsiriwa kwenye fursa, kwa maana kupata elimu sawa, kwenye ajira, swala la jinsi isiwe ajenda, iwe ni uwezo. Pengine ilikuwa hivyo, lakini ikaja kutafsiriwa na baadhi ya watu kwenye jamii tofauti.
Na inawezekana walikuwa na nia njema, ila sasa mapokeo au presentation imekuwa na tafsiri tofauti. Hii 50 kwa 50 labda kwenye haki za binadamu zile, kutibiwa, kusoma, hapo sawa, tunakubaliana binadamu wote ni sawa, lakini kwenye majukumu mengine hatuwezi kushindana na asili, lazima tuliheshimu hilo.
Tuangalie kwa sababu swala hili la malezi ni jumuishi kwa watoto wote, na yapo pia maoni katika malezi hasa ya mtoto wa kiume. Tuangalie katika baadhi ya maeneo nini ambacho hasa wamekieleza. Naam, tuangalie katika mkoa wowote ule kwa kuanzia.
Kitu cha kwanza nafikiri ni misingi na makuzi ambayo anaweza akajipatia kutoka kwa wazazi wenyewe. Kwa msingi wa kwanza ni wazazi, namna gani anaweza kaende familia yake kuisogeza kwa nayo jirani, kuhakikisha kwamba anapata malezi yote ya kiimani na kidini. Lakini pia kuna ile age foolish kwamba zaidi ya miaka 18. Tukua tuangalie mtoto anapofika miaka 17 kwenda miaka 18, ni lazima kama mzazi usimuonee aibu mtoto, lazima muite mtoto na kumjenga na kumwelekeza dunia sasa namna ilivyo, kwamba zamani tulikuwa tuko wapi na sasa tuko wapi. Tunaamini kwa sasa utandawazi ni mwingi, ndio ambao unapelekea kuharibu vizazi vya sasa. Kwa hiyo sisi kama wazazi na kama vijana tunaamini kabisa sisi wenyewe wazazi tuna uwezo wa kujenga familia, kwa maana ya kukaa nayo. Tukikaa na watoto wetu tuna uwezo wa kuwajenga.
Sababu watoto wa kiume sasa hivi, kesho ndio taifa letu linalotegemea baadaye. Kwao kama wazazi tuna wajibu wa kuwatunza watoto kimaadili ya kidini na ya kifamilia. Kingine ni kuwapa elimu hata huko mashuleni, namna gani tunaweza kuwaokoa hawa watoto wa kiume kutokana na tabia mbalimbali ambazo zinafanyika kwa watoto wa kiume. Ni kuwapa elimu ya kutosha juu ya madhara ya kitu ambacho wanakifanya kutokana na tabia mbaya.
Kumlinda mtoto wa kiume inatokana kwanza na malezi hasa kiimani ya kwanza, Kumsogeza sogeza kwenye imani, hilo la kwanza. La pili pia elimu, pia kumsaidia namna kumsaidia kuhusu makuzi yake pale nyumbani, elimu na kiimani.
Naam, ni maoni kutoka kule Songea wakieleza hasa mambo ya msingi katika makuzi na malezi ya mtoto wa kiume. Na wakati tunaendelea pia kwa haya ambayo yameelezwa na vipaumbele ambavyo unaviona vinavyopaswa wazazi na walezi kuzingatia katika makuzi yao ni vipi hasa?
Kikubwa ni muhimu wazazi wakafahamu kwamba maandalizi ya mwanaume yanaanza siku amezaliwa. Na mategemeo yoyote tutakayokuwa nayo kwa mtoto wa kiume, ambayo tuna mategemeo makubwa duniani kote, sio Tanzania, sio Kenya, ni dunia nzima inamuona mwanaume katika jicho fulani. Mwanaume asipofikia majukumu yake kuhakikisha kwamba amesapoti familia, kuhakikisha kwamba ameweza kusimama kama kiungo, kama nguzo, kama alivyoeleza madam hapa, kuna lawama na malalamiko mbalimbali yanajitokeza. Sasa ni muhimu tukajua kwamba haijitokezi bila maandalizi, haijitokezi bila ulinzi. Tunaangalia takwimu walizotoa Chanzo hapa, tukiangalia tu juu ya ulinzi wa watoto mwaka 2016 ulawiti uliofanyika kwa watoto, watoto walifanyiwa ulawiti watoto 537. Hizi ni kesi zilizoripotiwa. Wanaume, watoto wa kiume 487, watoto wa kike 50 tu. Tunaweza tukaona kwanza ulinzi wa hawa watoto uko katika ngazi gani, kwa sababu hatuwezi sasa kusema tunaandaa watoto wakati hata kuwalinda tumeshindwa kuwalinda. Ukiangalia 2017 watoto 501 walilawitiwa, watoto 442 ni wa kiume, watoto 59 tu ni wa kike, na namba inazidi kuongezeka. Utaona kama hapa 2019 kesi zilizoripotiwa za ulawiti ni 1405 na watoto waliolawitiwa wa kiume ni 1193. Tunaweza tukaona sasa kwenye ile equation ya malezi, kwa sababu nimeeleza malezi ni ulinzi, lakini malezi ni maandalizi. Kama anavyosema madam hapa, lazima tufocus kwenye hivi vitu viwili, tuwaandae hawa watu kuendana na mategemeo. Mfumo dume umeleta changamoto nyingi sana, watoto wengi wa kiume wanashindwa kuandaliwa. Huyo ndio baba wa familia. Baba wa familia amenyimwa nafasi zile za kufanya kazi mbalimbali za nyumbani, kupika ni watoto wa kike ndio unakuta wako jikoni. Kufanya kazi mbalimbali watoto wa kiume hawahamasishwi kabisa, wanawekwa pembeni. Lakini baadaye majukumu yanakuja kurundikwa ghafla. Ndio maana tunaona takwimu za single mothers ni wengi sana. Reflection ya ongezeko la wamama wanaolea watoto peke yao ni kukosekana kwa wanaume ambao wako responsible, wanaume ambao wanaelewa kwamba mimi ni baba, natakiwa nifanye nini. Kwa sababu unakuta watoto wa kiume wanaingia kwenye jukumu la kuwa baba bila kujua what is it, hajui kabisa ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Ndio unakuta mtu anazalisha huku anazalisha kule. Kuna vijana wengi sana nchini, takwimu ya mwisho nimeiona, wanasema 38% ya kina mama wanalea watoto peke yao nchini. Hiyo ni ya Tanzania tu, na kuna ambayo imetoka recently wanasema sisi Tanzania ndo tunaongoza kwa single mothers. Sasa ukiangalia hili ni ongezeko la wakina baba ambao hawajaandaliwa, na lawama hatuwezi tupa kwao tu, lazima tuangaze kwa upana zaidi kwamba hii lawama inarudi kwa wazazi ambao wameshindwa kuandaa watoto. So we can cut the chain. Tunaweza kukata mnyororo kwa kuandaa watoto wa kiume ambao watakuwa responsible, kwa sababu tusipoandaa watoto ambao ni wa kiume ambao ni responsible, tutawatwika majukumu ambayo watashindwa kuyabeba na haitokuwa lawama yao.
Wanaandaliwaje ili waweze kuja kuwajibika?
Sasa mambo ni mengi ya kufanya. Cha kwanza ni kuondoa hiyo dhana kwamba mtoto by age 18 anakuwa ameshakamilika bila kufanya mchakato wowote, kwa sababu tunaamini kwamba we ushakuwa mtu mzima na nini bila kufuata mchakato wowote. Tuangaze katika kila juzi, katika kila quality ambayo alitakiwa ajengewe huyu mtoto. Uongozi, Kuweza kufahamishwa mambo ya ujinsia wake, kuweza kufahamishwa juu ya heshima kwa watu, kuweza kufahamishwa juu ya uwajibikaji kwa familia. Lakini tunawafahamishaje? Wazazi lazima wawe mifano thabiti. Wazazi wanarudi wamelewa pombe, watoto watakuwa walevi wa pombe. Wazazi wanapiga, mtoto anashuhudia baba anapiga mama kila siku, huyu mtoto ataenda kuwa abuser tu, hatakuwa na uwezo wa kukaa kwenye mahusiano ya aina yoyote. Kwa wakina baba lazima wawe mifano, wakina mama lazima wawe mifano, waonyeshe namna gani mwanamke na mwanaume wanaweza kuhusiana katika njia productive. Kwa sababu tukatae tukubali, msingi wa taifa ni familia, sio nchi. Kusipokuwa na familia ambazo ni functioning, hatutokuwa na taifa ambalo ni functioning.
Naam, tutarejea hapa. Ni kujuze tu leo ni siku ya kimataifa ya wanaume, na kimsingi tunaangalia zaidi hasa makuzi na malezi ya mtoto wa kiume katika jamii yetu, bila kumwacha pia mtoto wa kike kwa pamoja, lakini msisitizo tunaweka hapo. Na kesho itakuwa ni siku ya watoto duniani, kwa hivyo haya yote yanaenda sambamba na kule Johannesburg, Afrika Kusini, nafanyika pia masuala haya ya kuwakutanisha wadau mbalimbali, na tunaungana na Judith Patrick ambaye ni mkurugenzi mwanzilishi wa Tupo Foundation na ni mjumbe wa SADC Rural Women Assembly kutoka Tanzania Chapter. Atufahamisha zaidi hasa kuhusiana na swala hili la malezi na makuzi. Habari za hapo Judith, na karibu sana. Naam, naona bado kuna changamoto kidogo ya sauti, pengine itakapokuwa sawa tutaweza kuzungumza nawe, lakini nimtambulishe pia Charity Peter Kanyosa ambaye yuko pamoja pia na Judith huko, na yeye anatoka Mbeya Day Secondary School akiwa ni kidato cha tatu. Karibu sana Charity.
Asante.
Naam, haya, kwa hivyo pale ambapo mawasiliano basi yatakaa sawa kwa upande wa sauti, tutaweza kuungana nanyi na kusikia kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinajiri, lakini pengine tuanze kwako Charity, naambiwa sauti yako ndio iko sawa. Ni mambo gani hasa ambayo kama watoto kwa ujumla unaona yamekuwa yakihitaji kufanyiwa kazi? Charity, unanipata? Haya, basi tutaungana nao pale ambapo mtandao utakuwa sawa, lakini pengine tuendelee hapa na uligusia zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa. Ana, kwa upande wako katika malezi na makuzi katika jamii zetu wakati huu, kuna ile utaratibu ambao pia mtaalamu hapa wa malezi amegusia, haya hayapaswi kufanyiwa na labda mtoto wa kiume, haya peke yake ndio yanapaswa kufanyiwa. Je, kuna utofauti huo katika kuwalea watoto hasa wakati huu unapaswa kuwa hivyo?
Yeah, upo. Lakini ningependa kuwaasa wazazi na walezi tuweke mkazo zaidi kwenye yale mambo ambayo ni ya msingi zaidi. Kwa mfano tukija kwenye hizi roles ndogo ndogo, labda kupika, kufua, kuosha vyombo, hizo ni kazi ambazo ni supportive naweza nikasema. Lakini tunapozungumzia kumlea mtoto wa kiume, huyu tunamwandaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ndani yake tunamfundisha skills, leadership skills. Kiongozi anapaswa kuwa na sifa zipi? Aweze kumudu na kutawala hisia na mihemko yake, kwamba siku moja utakuwa mume, mke wako ata misbehave tena pengine pakubwa, pengine publicly, lakini kama mume unapaswa kureact vipi? Unapaswa kuchukua hatua zipi? Unamsaidiaje mke wako kurudi kwenye nafasi yake, lakini pia image yako ibaki ikiwa ni positive kwenye jamii, na watoto walioko pale wote wabaki wako salama, kwa sababu linaweza likatokea tukio moja likaleta madhara makubwa sana. Amezungumzia swala la kumpiga mama. The moment unapomuumiza mama, huumizi mama peke yake, unaumiza na watoto wake wote. Kila atakayeona au kusikia anaumizwa na lile tukio. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una watoto ambao wana maumivu ya kihisia ambayo pengine hawawezi kuyaeleza, ila utaona yakijidhihirisha katika tabia na mwenendo wao.
Sasa utakuwa unagombana na zile tabia hasi unazoziona kwa mtoto, kumbe yale ni matokeo ya mwitikio ulioko ndani ya mtoto. Hali yake ya ndani ndio inaamua afanye nini huku nje. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba wanaume au watoto wa kiume tunawaandaa kuweza kukabiliana na mazingira kama hayo, lakini pia tunawaandaa kuweza kuleta majibu na suluhu ya changamoto mbalimbali. Kwa mfano, tunapozungumzia swala la ubakaji na ulawiti, sizungumzi kwa namna ya kuwataki wanaume, lakini ninazungumzia uhalisia kwamba wanaotekeleza kitendo hiki huwa ni wanaume. Sijawahi kusikia mwanamke akikabiliwa na kesi ya kubaka au kulawiti. Inawezekana zipo, lakini sijasikia, lakini mara nyingi wanaume ndio wanafanya hayo matukio. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa mfano swala la ongezeko la vitendo vya ushoga, ni wanaume wanawafanya watoto wa kiume kuwa mashoga. Sasa ikiwa leo tunasherehekea siku ya wanaume duniani, simu inasema positive male role models. Manake hawa wanaume watu wazima ndio wanapaswa kuwa role models kwa hawa wadogo. Wanapaswa kwanza kuwalinda, lakini pia kutokana na tabia na mienendo yao wao, hawa wadogo wanapaswa kukopi. Ajue okay, kumbe baba anapaswa kuwa mtoa majibu, baba anapaswa kuwa mlinzi wa familia. Kwa hiyo kadri anavyokuwa toka utotoni ndivyo vitu anavyoviona kwa baba pale nyumbani, anajifunza. Akienda kwa mjomba anaviona hivyo, anajua okay, kumbe hii ni kawaida ya wanaume, hii ndio tabia ya wanaume. Swala la ulinzi na usalama wa watoto ni jukumu namba moja la mwanaume. Kwa hiyo sipaswi kuwa abuse watoto, napaswa kuwalinda. Yeye mwenyewe anajisikia salama kwa sababu kalindwa. It's obvious atalinda walio chini yake. Lakini kama yeye hakulindwa, hatuwezi kutegemea awe mlinzi mzuri. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia. Wanaume ndio wanapaswa kuwa role models. Tunapoona watoto wengi wakiwa na tabia ambazo sio nzuri, maana yake ni kwamba kuna shida kidogo kwenye nafasi ya baba. Kwa hiyo akina baba wahakikishe kwamba wanatosha vizuri kwenye hiyo nafasi. Ni nafasi fulani nyeti sana ambayo haina majadiliano makubwa sana. Kwa mfano, kwa wale wa Kristo, Biblia inasema utukufu wa watoto ni baba zao. Maanake kama baba hawapo kwenye equation, maanake watoto hawana utukufu. Sawa, utukufu wa watoto ni baba zao. Maanake baba anapokuwepo, automatically mtoto anajiona yuko salama. Kwa kama baba hayupo, mtoto anajiona hayuko salama hata kama hasemi, lakini tafsiri za kisaikolojia ziko hivyo. Kwa hiyo kundi kubwa la watoto ambao wanalelewa na single mothers, tunalea watoto ambao ndani yao hawajisikii kuwa salama, ndani yao wamepungukiwa pakubwa, wana mapungufu makubwa ya kisaikolojia, wana mapungufu makubwa ya kihisia. Kwa hiyo tusione tu kwamba labda tunawapa elimu nzuri, wanapanda mabasi ya njano, they can speak good English, tunaona kama tumelea. Kuna skills za msingi sana tunakuwa hatujaziinstall ndani ya hao watoto, ambapo ndo gap lake linakuja kuonekana sasa kwa ukubwa. Tunapokuwa na watoto ambao wamelelewa na single mothers, wakafanikiwa kupata elimu nzuri, wakafanikiwa kupata sehemu nzuri ya kuishi, wakafanikiwa kupata starehe muhimu zingine zote wanazozihitaji kama watoto. Huyu mtoto katika kukua kwake hajamuona baba kwenye maisha. Kwa hiyo anaona kwamba baba sio wa muhimu. Sio wa muhimu, it's not an issue. Sasa anapokuja kujikuta kwamba mtoto huyu amekuwa mkubwa, ameingia kwenye ngazi ya familia, inaweza ikatokea shida ndogo sana ambayo ilikuwa inaweza kurekebishika, lakini kwa sababu tu hakukua akimshuhudia baba pale, anaona kama huyu kwanza sio kitu muhimu, unajua sio wa muhimu sana. Kwa hiyo anakuambia kaa pembeni, anamweka pembeni, alafu ile chain sasa ya kuendelea kulea watoto bila baba inaendelea kuwepo. Na ukifuatilia takwimu, kwa mfano watu wengi walioko magerezani, wengi historia zinaonyesha kwamba kwa takwimu zilizopo ni kwamba wengi ni wale ambao wamelelewa bila baba. Kwa hiyo nafasi ya baba kwenye familia, nafasi ya baba katika jamii haina mjadala. Sasa akina baba wanaweza wakawa na justification nyingi nzuri, mke wangu ana tabia mbaya, mazingira yaniruhusu, niko busy sana, well and good, lakini vipaumbele ni vipi?
Katika hilo turejee sasa kule Afrika Kusini, Johannesburg na Judith. Bila shaka sasa unanipata vizuri. Tumegusia hapa baadhi ya mambo, lakini kwenu ni zipi hasa changamoto ambazo mnaziona katika malezi na makuzi ya watoto kiujumla?
Makuzi na malezi ya watoto kwa ujumla ni swala mtambuka na halina namna ambayo unaweza
Naam, Judith, naona mtandao umekata kidogo tena, lakini kama unanipata basi tutaweza kurejea huko. Naona changamoto imekuwa ya kimtandao zaidi katika eneo hilo.
Kabisa.
Lakini pengine tujaribu kumpata Charity, na bila shaka unanisikia?
Ndiyo.
Naam, karibu. Nilianza kuongea na Judith hapo, lakini pengine una nafasi nzuri ya kutueleza hasa ni changamoto gani ambazo unaziona kwa watoto.
Samahani, naomba urudie swali, sikusikii.
Naam, hapo unanisikia?
Ndiyo.
Naam, unaona changamoto gani katika malezi na makuzi ya watoto?
Kuna matatizo mengi
Ndiyo, naona changamoto.
changia kwenye malezi na makuzi ya mtoto.
Aha.
Pia hata utandawazi pia unachangia, kwa sababu sio kwamba kila muda mtoto anakuwa anashinda yupo nyumbani. Most of the time watu wanaokutana nao ni watu wa shuleni, watu wa mtaani. Koo inakuwa inachangia, anakuwa anapata malezi tofauti tofauti, yani vitu tofauti tofauti. Koo ni standards za mzazi mwenyewe kusimamia kwamba mtoto wangu inabidi akue aende hivi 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 na hivi.
Na unadhani mambo yanaweza yakafanyika kwa tofauti? Ni mambo gani ambayo yanaweza yakafanyika kwa tofauti ambayo yanaweza yakaleta nafuu ama ahueni?
Mambo kama mambo ambayo yanaweza kuongeza utofauti ni kwamba kuongeza ukaribu kati ya mtoto na mzazi. Yeah.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo na tutarejea kwako pia kupata mengi zaidi. Lakini amegusia swala la msingi hapa, tuna teknolojia ambayo inawateka watoto kwa kiasi kikubwa, na tangu wanapokuwa wadogo tunaona kama ndio sehemu ya kimbilio ya kuwabembelezea na inawalea na inakuwa sehemu yao.
Inawalea pia.
Na huo ukaribu ambao Charity amegusia unakuwa unapungua kutoka kwa mzazi na mlezi pamoja na mtoto. Bila shaka umeiona pia hiyo.
Kwa sasa kuwalinda watoto kwenye ulimwengu wa utandawazi kwa kuwanyang'anya simu, kuwazuia kutumia kompyuta na vitu kama hivyo haifanyi kazi sana. Kwenye dunia tuliyopo, kitu kinachofanya kazi sana ni kuwawezesha watoto kuwa na uwezo wa kuwa na kujua kwamba hiki sitokifanya, hiki nitakifanya. Kuwawezesha kuwa na uelewa wa kutosha. Tuwawezeshe wao kama wao kuweza kuwa na uchaguzi. Sasa tunawawezesha watoto kufanya hivyo kwa kuwapa maarifa ya kutosha, kwa kuwapa taarifa za kutosha, kwa kushare uzoefu wetu ambao sisi tumeupitia kama wazazi. Sasa kuna changamoto kubwa, wazazi bado wanahisi tuko kipindi cha miaka ya giza ya kutaka kuzuia taarifa kwamba hiki sio wakati wake kuzungumza, hiki sio wakati wake kuzungumza. Hao watu wanaotangaza masuala mbalimbali, hata ajenda aliyoisema dada hapa ya ushoga, wako very open. They speak out. Wanatengeneza documentaries, wanashare kwa sababu wanaamini nguvu ipo kwenye taarifa. Sasa sisi kama vyombo vya habari, sisi kama wataalamu wa malezi na elimu, tunafanya nini? Tunazungumza nini na watoto? Kwa sababu wanaotetea masuala mbalimbali, let's say masuala ya ushoga, wanazungumza juu ya biolojia behind it, kumkamata mtu kisaikolojia. Na sisi tunazungumza nini? Kupinga au tunasema tu ni kitu kibaya? Kwa kuna haja kubwa ya kutoka nje na kutoa taarifa za kutosha ambazo ziko wazi na zilizokuwa well simplified, ambazo hata akisikia mtoto mdogo anaweza kuzielewa. Sasa hatuwezi tu kumlinda mtoto kwa kupokonya remote, ataenda kutumia simu ya mwenzake. Kuna watoto wanaingia na simu shuleni, wanaficha kwenye mabegi. Mimi ni mwalimu, napokonya simu kila siku madarasani. Napokonya simu, unaiweka ofisini, kesho utakuta simu nyingine, kesho utakuta simu nyingine, na wanakaa kwenye makundi wanatumia.
Hivyo ni ngumu kudhibiti teknolojia.
Sasa tunachoweza kufanya sio kudhibiti, tunatakiwa tuwape nguvu hawa watoto, tuwape uelewa.
Kwamba ni nini wafanye, ni nini wasifanye. Shule, makanisa, misikiti, vyombo vya habari, vyote vinatakiwa vifanye kazi moja ya kuwapa hawa watoto uelewa, sio kusema kwamba hivi vitu ni vibaya tu. Tuwape uelewa ili hata wakiwa wenyewe wamejificha kwenye mapori, wao wana uwezo wa kufikiri kwamba hiki si kitu sahihi kukifanya, hiki ni kitu sahihi kukifanya. Tutapoweza kutengeneza watoto wa namna hiyo kwenye dunia ambayo inaendelea kwa kasi ambayo haijawahi kuonekana kabisa, ndio tutaweza kuwasaidia hawa watoto. Hatuna uwezo wa kuwalinda bila uelewa, maarifa na taarifa za kutosha, ili wafanye maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi yatazaliwa kutoka kwenye taarifa ambazo tunawapa hawa watoto.
Naam, turejee kwake Judith. Awali ulikuwa unagusia kuhusiana na changamoto hizi katika malezi na makuzi ya watoto, na tumemsikia pia Charity akigusia pia masuala ya teknolojia na ukaribu pia wazazi na walezi kwa watoto hawa. Ni yapi mengine ambayo unayaona?
Nikirejea pia katika nilipokuwa nikieleza swala la malezi ni swala mtambuka, na jamii inapaswa kujua malezi kati ya mtoto wa kike na wa kiume yanatakiwa kuchukuliwa uzito sawa, kwa sababu ndio taifa la kesho na ndio watu wanaotegemewa katika kuleta maendeleo ama mabadiliko chanya ya vitendo ambavyo vinafanyika ambavyo vipo kinyume, havimpi nafasi mtoto wa kiume katika kuweza kupata makuzi bora. Sasa changamoto zilizopo, kama ukiacha mbali zilizokuwa zimeelezwa pia na waliotangulia kusema, kuna swala jingine la namna ambavyo tuna uwezo wa kuweza kuadopt ama kuweza kupeleka hizi mifumo chanya kwa watoto ili waweze kuelewa. Kama alivyokwisha kueleza Charity, kwenye huu mkutano tulipo hapa, tumekuwa tukiangalia kazi kubwa ambayo inafanywa na wazazi ama walezi katika kuhakikisha mtoto wa kiume pia anapata stahiki zake katika malezi. Tukaja kugundua kwamba mifumo inayotumika wakati mwingine sio rafiki sana, kwani wazazi wanakosa kuwa na uwazi mbele ya watoto wao, lakini bado pia kunakuwa na hofu ya kwamba watoto wanachopata kufundishwa mashuleni ndicho kitakuwa sahihi zaidi, na kukosa ile attachment ama bonding ya makuzi sahihi na wazazi wao ama familia zao halisi. Ukiacha kwamba kuna familia zingine ziko na watoto ambao labda walipoteza wazazi lakini wako na walezi. Katika ile namna ya makuzi na hawa watoto ili kuweza kuwapa stahiki zao imekuwa ni changamoto. Tukirejea katika kuzilinda na kuzitunza zile haki za mtoto, stahiki za mtoto kutoka umri wa mwaka 1 mpaka miaka 18, bado mzazi ama mlezi ana jukumu la kuweza kumsaidia mtoto yule kuweza kujifunza. Ukiacha utandawazi, ukiacha kwamba ana elimu dunia, lakini pia elimu anayoipata kutoka kwa wazazi inaweza kumpa mfumo sahihi wa kuweza kujifunza vitu ambavyo vinaweza kuleta maendeleo katika jamii zetu.
Judith, Charity amegusia kuhusiana na teknolojia kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo pengine vinaathiri malezi ya mtoto. Ni kwa namna gani tunaweza tukashughulika na hili la teknolojia ili kuhakikisha jamii inakuwa salama?
Ninafikiri wadau wa kwanza kabisa wa kuweza kuwaleta watoto wetu kwenye mfumo sahihi hasa katika ulimwengu huu wa teknolojia ni wazazi. Wazazi, familia zina nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumza na watoto wao, kwa sababu psychologically wazazi wana nafasi kubwa ya kuwa na watoto wao, lakini pia na walezi. Kwa hiyo tutakapowapa nafasi watoto kuwa nao karibu na kuwaelezea faida na athari za matumizi ya mtandao ambayo yanaweza kuwa na matokeo chanya, inaweza kuwa ni sehemu ya kwanza ya kuweza kumsaidia mtoto huyu kupata makuzi sahihi. Ifahamike kwamba mtoto anasikiliza mwongozo, na kama mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo katika zile stages za ukuaji za mtoto zinaweza kubaini sana namna mtoto anaweza kuheshimu ama kufata kile anachoelezewa na mzazi. Na watoto wamekuwa ni sehemu kubwa ya kurespond kile ambacho anakiona na anachojifunza kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo pia wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa na matendo mazuri yanayosadifu Ukuaji na matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii ili mtoto yule aweze kuchukua kutoka kwa wazazi. Ikiwa kuna mitandao ya kijamii ambayo iko wazi, ataiona akiwa na wazazi ama akiwa shuleni ama na marafiki. Lakini je, mtoto anapokuwa nyumbani na mzazi, mzazi anatazama nini mtandaoni? Anamfundisha nini mtoto? Kwa hiyo kuna zile tabia ambazo mzazi unaweza kujijengea kama sehemu ya rutini yako ya malezi na mtoto, kwamba ni vitu gani ambavyo vipo kwenye mtandao wa kijamii mimi kama mzazi ninaweza kushare na mtoto wangu, lakini pia mtoto anaweza kuniambia anafahamu nini kulingana na kile kitu ambacho anakiona. Nitakupa mfano halisi. Katika hii mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia sasa hivi, huko nyuma tulianza kuona Facebook ikiwa inatembea sana, baadaye tumekuja kuziona Instagram, tumekuja kuziona LinkedIn, tumekuja kuona TikTok na vitu mbalimbali. Sikatai, ni vitu ambavyo vitaonekana kwenye macho ya watoto wetu, lakini je, ni nini kilichopo kwenye hii mitandao ambacho kinatumika kwa ajili ya kusadifu maendeleo chanya ya mtoto? Mtoto wangu wa sekondari nikiweza kumjengea mazingira rafiki ya kuweza kuona mtandao wangu wa kijamii, labda ni LinkedIn, kule nitaweka masuala yanayohusiana na kazi na ataona nikikutana na watu tofauti tofauti tukizungumzia changamoto za kazi. Katika maisha ya kawaida nikiwa nazungumzia social life, labda ni mambo ya ninavyoishi, ili kuondokana na ile tabia ya kuigiza, kwa sababu sio kila mtu anachokipost ama anachokionyesha kwenye mtandao wa kijamii ni uhalisi wake. Kwa hiyo ni nini ninachomuonyesha mtoto, ninachokifanya mimi kwanza kama mzazi kwenye hiyo mitandao ya kijamii, ili yeye aweze kuona kwamba aha, hiki kitu kama mzazi wangu anakifanya kwa mfumo huu, iweje mimi nikifanye kwa kulimbukia, kwa kumuona fulani anafanya vile.
Sawa sawa, Judith Patrick, tuangalie na huko mikoani ambapo Watanzania wameendelea kutoa maoni yao. Sasa tuangalie mkoani Mbeya wamezungumza nini kuhusiana na hiki ambacho tunajadili hapa studio.
Nyingi zimeundwa zikitetea watoto wa kike pamoja na wanawake, lakini hakuna taasisi ambayo inatetea watoto wa kiume. Sasa hali hii kwa sasa hivi imekuwa na athari kubwa sana kwa watoto wa kiume. Sasa hivi tumeona kuna vitendo vinafanyika kwa watoto wa kiume, kwa mfano ulawiti, lakini pia kuna kuwa na mapenzi ya jinsia moja, kwa maana kwamba watoto wa kiume wanaoana, kitu ambacho zamani hakikuwepo, na kwa watoto wa kike ilikuwa ni mara chache sana kusikia vitu kama hivyo, japo vipo, lakini si kwa wingi kama ilivyo kwa watoto wa kiume. Sasa kuelekea siku hii, nadhani sasa ziibuke taasisi nyingine sasa za kutetea watoto wa kiume, kwa sababu athari ya watoto wa kiume ni kubwa kuliko ni hata watoto wa kike.
Ni wazo zuri, nashukuru sana. Na hili ni kwamba hata mimi nilikuwa natupia macho swala la serikali kwamba nao pia waingilie kati katika masuala haya ili kuweza kusimamia katika zile sheria na mikakati mingi ambayo iweze kuwasaidia watoto wa kiume kama walivyo watoto wa kike, kwa sababu wote ni watoto katika familia zetu. Hata sisi wazazi basi tunaweza kaa serikali moja katika kuweza kusaidiana nao ili kuweza katika wale watoto wajumuike katika kwa mstari mmoja, badala ya kuachia wachache au bie kwamba tumewabagua kwamba huenda wawe tofauti, mimi niko mtoto wa kike sana au wa kiume, kwa sababu wote ni watoto ambao wote tunategemea ni taifa, tunaita taifa la kesho.
Haya, wananchi hao kutokea mkoani Mbeya wakitoa mtazamo wao na maoni yao kuhusiana na mjadala ambao tunajadili hapa studio. Wakati tunajadili, tunazungumza na Judith Patrick, alimtaja mzazi kuwa ana wajibu mkubwa, lakini tunafahamu mtindo wa maisha wa hivi sasa, watoto wengi wanalelewa na walezi, wanalelewa na dada wa kazi. Unataja pia mitandao kwa sababu wazazi pengine wapo, tunaweza tukatumia neno bize na shughuli za hapa na pale za maisha ya kila siku. Inawezekana ikawa kuna uwezekano kiasi gani kumrudisha mzazi kumlea mwanawe?
Nazungumza niligusia swala la vipaumbele. Nafikiri sasa tutumie nafasi hii kutoa wito kwa wazazi kwamba kwa hapa tulipofika hatuwezi kuendelea kujadiliana tena, we have to take action mapema. Kwa hiyo kila mzazi akae chini aweke vipaumbele vyake upya. Kipaumbele cha kwanza kwa mzazi makini ni malezi ya watoto wake. Vitu vingine vyote tunavyokimbizana navyo vipo na vitaendelea kuwepo. Tutaendelea kutafuta hela, Tutaendelea kujenga nyumba, tutaendelea kununua magari, tutaendelea kuinvest, tutaendelea kufanya hivyo for the rest of our lives. Hata kama tutafika ule umri wa kuretire, tutaendelea kufanya tukiwa bado tunaishi. Utaona fursa fulani, utaidaka, utaendelea. Lakini malezi yako limited. Muda wa kulea hautusubiri. Tunalea watoto kuanzia wakiwa na umri wa miaka 0 mpaka 13. We are done with parenting. Baada ya hapo tunaanza kutoa guidance, tunafanya role models, mentorship na vitu kama hivyo. Sasa wazazi wengi hawajui hii siri. Anafikiri anaweza akakimbizana na pesa kwanza na projekti zake kadhaa, alafu zikishakaa sawa ndo anakuja kulea mtoto. By the time hizi projekti zimekamilika, mtoto ana miaka 14. Kwa hiyo wakati mzazi anarudi nyumbani akitaka kulea huyu mtoto wa miaka 14, mtoto wa miaka 14 halelewi, yule anapewa miongozo, mmeshapishana.
Amesha.
Kwa hiyo mzazi akija anamshangaa mtoto, huyu mbona hasikii? Atakusikiaje wakati wewe you are a stranger to him or her? Hukuwepo hapa nyumbani wakati mimi nakuwa. Muda ambao nilikuwa nahitaji kusikia sauti yako sikukusikia. Kwa hiyo unaporudi nyumbani, mimi kama mtoto nakuchukulia kama Mtanzania mwingine wa kawaida. Yaani ni kama ambavyo wanatuangalia kwenye TV sasa hivi, jina linapita pale, anaona ana kirigiti. Ile nafasi ya kuona this is my father, this is my mother haipo, ile bondi haipo. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto anayecheza kwenye huu umri, kipaumbele namba moja ni yule mtoto. Unapanda nini ndani ya yule mtoto?
Makosa ya watoto ni ya wazazi.
Hicho ndio kikubwa. Yes.
Wazazi ndio wanapaswa kulaumiwa.
Yaani sisi ndio tunapaswa kulaumiwa.
Kakoko, tupo kwenye dunia ambayo inalea watoto kwa mafungu. Kuna jamii inapambana na wanawake, kuna jamii inapambana na wanaume. Ni sawa kutengeneza jamii moja?
Mi nadhani focus iwe mtoto kwa ujumla, na kama ambavyo tumezungumza juu ya mwanaume leo au mtoto wa kiume leo, lakini mtoto wa kike amekuwa akizungumziwa. Sasa mimi ninachotaka niseme ni kwamba tujaribu tu kulea watoto wote kwa pamoja, kwa namna ambavyo wataenda kutufaa mbeleni, kwa namna ambavyo wataenda kufanya mambo sahihi mbeleni, kwa sababu kosa ambalo limewahi kufanyika ambalo kila unayemsikiliza hapo anazungumza ni kosa la kuwekeza kwenye sehemu moja, kwamba kwa kuwa tumeona mmoja apewi haki sana au asukumwi sana au aongelewi sana, tunamwacha yule ambaye alikuwa anapata hiyo nafasi, tunamweka chini, tunaanza kumuinua mwingine. Sasa tunakuwa tunacheza mchezo wa kuweka kapu chini, kuchukua jingine, alafu unakuja kuona kumbe hili pia kapu la huku natakiwa niliinue. Kwa hiyo unakuta ni mchezo tunaocheza. Mimi nadhani makapu yote tuyainue. Mtu mwajibikaji ni mtu ambaye anatambua majukumu yanapoongezeka aongeze nguvu, anapaswa kuongeza nguvu, sio kuweka jukumu moja chini. Tunapoongeza jukumu tuongeze misuli yetu na akili zetu.
Da, turejee kwake Charity na pengine Charity, bila shaka unanisikia. Awali uligusia kuhusiana na muda ambao wazazi na walezi wanakuwa hawapo karibu na watoto. Ni mambo gani unaona wazazi wakifanya wanakuwa karibu zaidi na watoto?
Vitu ambavyo wazazi wanaweza kafanya ili kuwa karibu na watoto ni kama vile kwenda nao kwenye walks, yani wanaenda kutembea nao, kwenda kusabai, au hata kuwapeleka kwenye, hata unajua hata mtoto tu ukienda naye kanisani na yenyewe it's a way kubond naye. Pia kukaa naye nyumbani, mnaanza kupiga story au unaweza kumpa maongozo au hata historia ya familia yake. Pia ni namna ya kumweka mzazi na mtoto kuwa karibu.
Na ni vitu gani ambavyo umejifunza pia kupitia kushiriki katika mkutano huo huko?
Nimejifunza vitu vingi. Nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo kuna kakati mkubwa sana ambao unapingana na mfumo ambao umewekwa ambao unapingana sana na yani watoto wa kike na wanawake kwa ujumla, kwa sababu sio yani wanawake wengi wanakuwa hawapewi chances kwenye ku own land labda au hata kwenda shule, na wakitokea watu ambao wanataka kupingana na hivyo vitu wanaonekana wenyewe hawako sawa, kwao wanakuwa wanapingwa na wenyewe pia wanakuwa wanawekwa kwenye hilo kundi. Kwao sisi hapa kama activists tumewekwa ili tuweze kusaidia watu Kuleta maendeleo, kuweza kustop hivyo vitu ambavyo vinatokea katika nchi zetu hapa Afrika.
Na ukirudi shuleni sasa baada ya kumaliza mkutano huo kule Mbeya Day Secondary School, ni vitu gani ambavyo utawaambia wanafunzi wenzako?
Kwa kwanza na kwamba nitaambia experience yangu ilikuwaje, nchi yenyewe ipoje, pia nilicho
Naam, naona kuna shida hapo kidogo ya sauti, lakini ikikaa sawa tarudia tena, pengine utujibu kwa uzuri, maana alikuwa halisikiki. Charity, bila shaka sasa iko sawa. Pengine urudie tena hayo ambayo utawaambia wanafunzi wenzako. Haya, naona bado changamoto ya sauti hatuipati, lakini tutarejea kwake pia. Tumalize na kusikia kutoka kule Shinyanga, ni mambo gani hasa ambayo waliyaeleza kuhusiana na hili ambalo tunajadili.
Hili swala la kuwalinda watoto wa kiume kweli sasa hali imebadilika sana kiukweli. Mara kwanza ilikuwa ni watoto wa kike, watoto wa kike, sasa hivi watoto wa kiume imekuwa ni janga la taifa kwa kweli. Watoto wetu wale inabidi tuwalinde. Sisi kama wazazi tuna jukumu la kuwaangalia hawa watoto. Ni kweli tuko busy sana na majukumu ya kifamilia, busy kutafuta riziki. Hatuna muda wa kutosha kuongea na watoto. Tuwaambie hali halisi ukweli kwamba hali iko hivi. Yaani tusipowaambia ukweli tukaendelea kuyafanya mambo kama tulivyofanya huko nyuma kwamba ni siri. Hii siri hii itakapokuja kulipuka huko mbele itakuwa ni bomu kubwa kwa kizazi kijacho hichi tunacho kwa sasa hivi hapa. Kwa hiyo mimi nachoomba wazazi wenzangu tujaribu kuwa na muda kuongea na vijana wetu. Hawa vijana wa kiume sasa hivi imekuwa ni janga kubwa kwa kweli, inatishia amani. Kwa hiyo tujaribu kukaa nao na tuwaeleze hali na jinsi dunia ilivyo kwa sasa kwamba hiki na hiki sicho. Makundi, mtu akikwambia hivi unamweleza ukweli kwamba akikwambia hivi basi ni hivi. Lakini pia serikali kupitia majukwaa yake ya kijamii, serikali wana nini, wizara ya nini, jinsia, wazee na watoto, watupe elimu hiyo kwamba jinsi sasa ya kukaa. Unajua haya mambo mengine yamekaa kisaikolojia zaidi, kwamba jinsi ya kuwahandle watoto, kuwaeleza kwamba iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na mtoto aelewe. Hii itatusaidia sana. Kwa hiyo kama jamii na serikali yetu kwa ujumla tunaweza tukatokomeza swala endapo tutaungana pamoja.
Sisi kama wazazi inatakiwa tuwe karibu sana na watoto wetu wa kiume. Mambo mengi tuwe tunawaeleza juu ya ukatili unaoendelea kujitokeza kila siku. Mtoto anapokuwa anakuwa, basi aendelee kukua akijua ukatili upo, kweli upo, na tukiwa mbali na watoto wetu wa kiume, ina maana mambo mengi yatakuwa hawezi kuyapata kutoka kwa sisi wazazi. Kwa sisi kama wazazi tunaomba kabisa, tunawasihi wazazi wenzangu kuwa watoto wetu tuwapende na tuwanao karibu juu ya hili janga ambalo linaendelea mpaka sasa hivi.
Naam, ni maoni hayo kutoka kule Shinyanga. Na wakati sasa tunamalizia, pengine turejee kwako Charity. Ulikuwa unatuambia kuhusiana na yale ambayo umejifunza na ni mambo gani hasa ambayo utawaambia ukirejea shuleni.
Sawa. Nisema hapo mwanzo, sema nitaambia experience nzima ambayo nilipata nilipokuwa nipo huku, watu niliokutana nao, vitu nilivyojifunza, mandhari tu yenyewe ya the place ambavyo ipo. Ya, ningependa sana kushare hivyo vitu, pia kuweza kuwa encourage na wao pia wa strive to get such a chance, kwa sababu it's not that easy mtu kupata fursa kama hii, especially kwenye my age.
Hongera sana na tunashukuru pia kwa kutueleza kuhusiana na hilo. Umetengeneza marafiki wangapi mpaka sasa?
Wawili.
Haya, turejee kwake Judith, na zipo jitihada ambazo mnazifanya pia kama taasisi katika malezi na makuzi hasa ya watoto wa kiume, pengine utuambie kwa kifupi kuhusiana na hilo.
Asante sana. So katika swala zima la kuweza kumgusa pia mtoto wa kiume katika masuala haya ya ukatili wa kijinsia, tumeweza kuwa na ushirikiano rafiki pamoja na shule pamoja na vitengo mbalimbali vya polisi. Lakini ukizungumzia katika vitengo vya shule ambao wamekuwa ni walezi wa kwanza kwa watoto kuwa nao kwa kipindi cha takribani masaa 8 mpaka 12 wakiwa nao mashuleni, huko tumeanzisha clubs mbalimbali. Kwa kuchukulia mfano, kwa shule ya sekondari Mbeya Day tunayo klabu inaitwa Tuseme. Hii klabu inaweza kuwapa fursa wanafunzi kuweza kushare Mambo yanayowahusu katika ukuaji. Lakini pia sisi kama asasi tumekuwa na jukumu la kuweza kupeleka elimu mtambuka ya masuala ya afya na kujua ukuaji wao na ni vitu gani wanaweza kuvifanya ili kuweza kujikinga, hasa kwenye kufahamu stahiki zao na nini waweze kushare na jamii ili kiweze kuwasaidia. Kwa hiyo walimu wamekuwa nao ni sehemu ya mchango chanya katika shule ya sekondari ya Mbeya Day, ambao wameweza kuifanya klabu hii kuweza kuwapa wanafunzi fursa ya kuweza kuzungumza, wanafunzi wa kike na wa kiume, ili waweze kupata stahiki zao za malezi.
Naam, asante sana Judith, na kesho bila shaka kwa sababu itakuwa ni siku ya watoto pia mtakuwa na ratiba mahususi, sio?
Ni hakika, na kwetu sisi tunaichukulia kama sehemu kubwa ya kuweza kutengeneza kampeni ya kucreate awareness, kwa sababu kumekuwa na ufinyu pia wa nani anasema nini ambacho kina maendeleo chanya katika malezi, kwa sababu watu ambao wana fursa za ambao wapo na kwenye nafasi ya kuzungumza hawapati nafasi ya kuweza kutoa mawazo yao, mapendekezo na kusaidia jamii kuweza kuwa na mchango chanya kuwasaidia watoto hawa.
Asante sana Judith, tunakushukuru sana, na pengine tumalizie sasa kwenu kwa kifupi. Tunawaambia nini wazazi na walezi kuzingatia nini hasa kwenye malezi na makuzi, tukianzia kwako?
Okay, mimi kama mtaalamu wa malezi, kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia wazazi kwa ukubwa ni kwamba tunapozungumza juu ya malezi tunazungumza juu ya ulinzi na uandaaji. Sasa hili jukumu haliwezi kutekelezeka kama wazazi hawawajui watoto. Wazazi wengi wamewashindwa watoto, watoto hawajashindwa chochote, na wazazi wengi wamewashindwa watoto ni kutokana na kwamba wazazi hawawajui watoto. Unakuta mivutano ya watoto walioanza kubalee au ambao wako katika balee ni mikubwa sana. Watoto wengi wanawashinda, wazazi wengi wanawashindwa watoto kipindi hicho cha balee. Mimi ninachotaka nitoe wito kwa wazazi, kama ambavyo mfugaji wa kuku hawezi kufuga kuku bila kuuliza angalau majirani, bila at least kuwa na kijitabu, wazazi pia wafuatilie angalau kwa ufupi, angalau kwa kupitia videos, kuona nini nifanye, nini nisifanye.
Sawa sawa. Ana, kwa kumalizia.
Ana, kwa kifupi.
Asante. Mimi labda niwahimize wazazi juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, niwahimize kwamba tukifanikiwa kuwa na watoto wa kiume salama, automatically watoto wa kike wote watakuwa salama, familia zitakuwa salama na jamii itakuwa salama. Kwa hiyo tuwekeze zaidi katika empowerment au kumwezesha zaidi mtoto wa kiume awe salama, yeye ajitambue. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitoe wito pia kwa wazazi kwamba taasisi yetu ya Nile Foundation katika jitihada za kusaidia kuwajenga hawa watoto wa kiume tumeanzisha program ambayo tutaiendesha, itakuwa ni mentorship ya mwaka mmoja kuwasaidia hawa wanaume kuweka zile skills muhimu ndani yao. Sasa nitoe wito kwa wazazi, hasa wale ambao wanaona kwamba watoto wao wameshakuwa ni watukutu, watupe nafasi hiyo ya kuwasaidia kurekebisha pale ambapo tutaweza kurekebisha. Ni mentorship ya mwaka mmoja, tusiwakatie tamaa watoto wetu, bado we can do better.
Naam, asante sana Ana, tunakushukuru pia Justin, lakini asante sana Judith pamoja na Charity, na tunawatakia mkutano mwema.
Asante.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Na shukran sana, na tunakamilisha hivyo kwa sasa leo, ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanaume, lakini mkazo zaidi tumeweka hasa kwa malezi na makuzi ya mtoto wa kiume, lakini watoto kwa ujumla, ikiwa kesho pia ni siku ya watoto duniani. Bado tuko nawe, tunaendelea hapa kujadili kuhusiana mengi.